Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baraka zake Allah mtukufu na rehma zake ziwe pamoja nanyi. Kisa muhimu sana, kisa ambacho kitatufunza na kutunufaisha na kutufanya bora kabisa katika maisha yetu. Naam, sote tunataka baraka zitawale katika maisha yetu. Kisa hiki ni maalum kabisa kuelezea umuhimu wa time ya alfajiri. Kisa kimoja, mwanamke mmoja alikuwa ni maarufu sana katika uchezaji wa ngoma. Alikuwa akicheza sana ngoma. Basi miongoni mwa mashehe katika eneo lile wakampenda yule mwanamke, akampenda yule mwanamke akataka kumuoa. Akaambiwa mwanamke yule sifa zake, anacheza sana ngoma, anakesha usiku kucha akicheza ngoma. Basi shekhe yule akasema, mimi nitamuoa hivyo hivyo. Yule mwanamke kweli akaolewa na yule shekhe. Yule shekhe akamwambia, wewe nenda safari zako zozote, lakini siku ukitaka kukesha katika ngoma, basi nifahamishe kwamba leo nitakesha katika ngoma. Shekhe yule akawa anaomba dua kwake yeye Allahu jalla jalalu, mwanamke yule aongoke na akae katika mstari ulionyooka. Mwanamke yule siku moja akaenda kucheza ngoma usiku akitarajia kukesha. Amekwenda amecheza ngoma, amecheza ngoma. Ilipokaribia time ya alfajiri, akaona bwana mmoja kaja. Baada ya bwana mmoja yule kuja, akaweka chungu chini, kisha akafanya haja ndogo ndani ya kile chungu, na baadaye akachukua fagio na kuanza kuwarushia mikojo wale ambao walikuwa katika ngoma. Mwanamke yule alivyoona lile jambo, akakimbia haraka sana kwa mume wake na kumwambia kuwa nimefika katika ngoma, nimemuona bwana mmoja kakojua, kisha kuanza kuturushia mikojo ilipokaribia time ya alfajiri. Basi mume wake akamwambia, hakika huyu alikuwa ni ibilisi, alikuwa akiwachochea ngoma iendelee, mjisahau mkose baraka ya alfajiri. Ndugu yangu katika imani, usisahau ya kuwa hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa nasaha, rakaa mbili kabla salatu alfajr ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Lala mapema kama huna emergency kama huna shughuli muhimu ya kufanya, lala mapema, usichelewe ukakosa baraka ya alfajiri. Naam, ndugu zangu katika imani, kutoka hapa nchini Oman, faidika na mawaidha. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.